Babu Owino. Wapi kelele na njoro za Babu Owino wewe?
Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Leo hii nataka nishukuru mama yetu, Mama Mishi Mboko. Leo umetutendea kazi nzuri sana. Na hao vijana wote, wamama wote na wazee wote, tarehe 20 mambo yamechemka. Mambo yamechemka. Na wanasema maji imezidi unga, na maji yakizidi unga unapika u? Maji yakizidi unga unapika u? Itabidi serikali ya bandia ya Kenya Kwisha ipike uji tarehe 20. Jambo nyingine, Waswahili wanasema mficha uchi hazai. Mficha uchi, ukitaka mtoto lazima utoe nguo, alafu lazima upea, alafu upe. Si ni ukweli? Na mnajua wanasema kukaa vizuri usiku na kukaa vizuri mchana ni tofauti sana, si ni ukweli? Kwa hivyo saizi tuko na shida hapa Kenya na hatutaficha uchi wetu. Itabidi tufichue uchi wetu. Kenya ina shida. Kenya ina shida ya bei ya unga iliyo wapi? Bei ya stima iliyo wapi? Hata bei ya kondom iko wapi? Vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Sasa ninawaambia vijana ambao wako hapa na wazee, tarehe 20 itabidi mwende bahari kabla ya tarehe 20, mvue pweza kabla ya tarehe 20, kisha mchemshe pweza kabla tarehe 20, alafu mkunywe supu ya pweza. Wanasema ukikunywa supu ya pweza lazima utingize baku, lazima utingize baku. Lakini tarehe 20 bakuli ambayo tutatingiza ni bakuli ya Kenya Kwisha ambayo ni bandia. Ati anatuambia ya kwamba ati anatupatia gesi ya bure. Hiyo gesi tutapika nini hapo? Hiyo gesi tutapika nini jamani? Kama saizi bei ya unga iko juu kushinda bei ya sufuria, unatuambia tupike nini kwa gesi? Na mimi najua mpango yako. Wakenya wanakufa kwa sababu ya njaa, na mpango yako ni simple. Unataka utupe gesi katika kila nyumba, alafu kila mtu alipuke. Si ni ukweli? Wanataka kumaliza Kenya kabisa. La mwisho, tarehe 20, tarehe 20, watu wote wa matatu msiende kazi. Tarehe 20, vijana wetu wote msiende kazi. Walimu wetu wote msiende kazi. Madaktari wetu wote msiende kazi. Tarehe 20 tuko na ngoma ambayo tutasakata kule Nairobi. Na hiyo ngoma itakuwa ni kudeal na hii Kenya Kwisha government. Hiyo ni sawa? Vijana ria, asanteni.
Mombasa oye! Wanasema mtatwende ni watu waaganaye.